Tutafanya kazi usiku na mchana na mheshimiwa mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, usiku na mchana tutafanya kazi, tutailinda hela ya halmashauri shilingi moja moja kuona inafanya kazi iliyokusudiwa. Wale wote ambao walikuwa wanafikiri kwamba tunaingia kwenye umea ili waendelee kufanya ufisadi, sasa mlango wa ufisadi umefungwa. Sasa mlango wa ubadhirifu umefungwa. Sasa milango ya rushwa imefungwa. Tunakwenda kufanya kazi ambayo tumeiomba, kazi ambayo tutaifanya kwa uadilifu mkubwa na kuhakikisha kwamba jiji la Mbeya linabadilika kwa haraka. Hii miaka mitano tutafanya kazi haraka kama vile ambavyo rais wetu mpendwa miaka mitano kaibadilisha Tanzania. Sasa mimi niwaahidi kwamba hii miaka mitano nataka sisi madiwani wa baraza la Mbeya tuibadilishe hii jiji la Mbeya, na hili baraza letu liwe ni baraza la viwango, liwe ni baraza standard, baraza la viwango. Kwa hiyo naamini kabisa tutakuwa hivyo, lakini tukiwa na mshikamano, tukiwa na upendo, tuwe na umoja. Aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie mimi nitakuwa kiunganishi mzuri sana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi kwenye siasa nimekuwa siku nyingi na hii nafasi nimetafuta muda mrefu, wale waliokuwepo wanajua. Sasa kama Mwenyezi Mungu amenibariki safari, pengine kwa sababu muda mrefu nihangaika nayo, kwa sababu sikuanza leo kutafuta hii nafasi, lakini naitafuta kwa maslahi ya chama, naitafuta kwa maslahi ya jiji la Mbeya. Naona uchungu kwamba jiji la Mbeya hatuendi, hatufanani na majiji mengine. Kwa nini? Nikushukuruni sana waheshimiwa madiwani wote kwa ujumla wenu kwa kunipa heshima hii kubwa. Najua miongoni mwetu wapo pengine ambao wana upeo kuliko mimi, wako pengine wana elimu kuliko mimi, wako pengine wana busara kuliko mimi, lakini huu wakati ni wa kwangu, Mwenyezi Mungu amenichagua mimi. Kwa hiyo nakuombeni sana tushirikiane kwa pamoja, na ninakuombeni sana kila mmoja aone kwamba huu ushindi si ushindi wangu, bali ni ushindi wa chama changu kipendwa, chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Huu ni ushindi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, katika jiji letu la Mbeya, kwa sababu tunakwenda kufanya kazi, tunakwenda kufanyia kazi ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huu ushindi ni wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi mmenipa bendera ya kuongoza. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niliongoze baraza hili kwa haki, kwa uadilifu, niliongoze baraka hili kwa upendo na mshikamano, lakini niliongoze baraka hili nikiona kwamba madiwani sisi wote ni wamoja. Kama tulikuwa tumegawanyika katika kawaida ya kwenye kura kutafuta, sasa makundi yawe hayapo tena, tumevunja makundi, sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni watoto wa CCM, sisi wote mama yetu baba yetu ni CCM. Tukumbuke Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimetupigania toka mwanzo katika nafasi ya kugombea nafasi za udiwani. Hatukuingia wenyewe, tumeingia katika mlango wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo siku zote na daima tukikumbuke Chama cha Mapinduzi kwamba ndiyo mama yetu, ndiyo baba yetu katika siasa. Hakuna mtu ambaye atasema yeye kaingia mwenyewe kwenye nafasi ya udiwani au kwenye nafasi yote ya uongozi. Hakuna. Sisi wote tumebebwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tujue heshima ya Chama cha Mapinduzi, tujue heshima ya Chama cha Mapinduzi kwa kukibeba, kukiendeleza na kukifanyia kazi ambayo wananchi wataridhika. Ndugu zangu, vile vile nishukuru uongozi wa chama kuanzia wilaya, mkoa hadi taifa kurudisha jina langu katika nafasi ya kugombea umea, lakini nanyi ndugu zangu kunipa ridhaa hii, kwa sababu nilikuwa nangojea ridhaa yenu ili nipate nafasi hii. Kwa hiyo naamini kwamba mmenipa kwa moyo mkunjufu. Na wewe ambaye pengine hujanipa kura yako, usiwe mnyonge. Jione kwamba wewe ni sehemu yangu mimi katika uongozi wangu. Tutakuwa pamoja, tutafanya kazi kwa uadilifu. Hata kama si kupanga kamati, tutaangalia, tutapanga kwa uadilifu mkubwa. Hilo ni jambo ambalo linatugawa, nalijua, lakini tutalipanga kwa uadilifu mkubwa tukishirikiana na chama chetu cha Mapinduzi kuona kwamba haki na tunachotaka ni maendeleo ya Mbeya, na kuwa kuna tofauti kati yetu sisi na wale waliopita, kwamba sasa kimeingia Chama cha Mapinduzi kwa sababu wananchi wana matumaini makubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wana matumaini makubwa sana na ushindi ambao huu tumeupata. Kwa mimi niwahakikishie wote muwe na amani, kila mmoja ajione kwamba ni sehemu ya baraza, tutafanya kazi kwa uadilifu, tutafanya kazi kwa uzuri, lakini cha muhimu kila mmoja ajitahidi kuwa kiongozi ambaye anafuata maadili ya uongozi. Baada ya kusema haya, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikushukuruni sana ndugu zangu mlionipa kura. Mimi nasema nyinyi nyote mmenipa kura, sio 26 tu, bali nyinyi nyote mmenipa kura kwa nafasi hii, nakushukuruni, asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atulinde na kila shari ili tuweze kuipeleka Mbeya yetu mbele. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Nawashukuru sana kwa kunipa ridhaa hii ya kuwa naibu meya wa jiji la Mbeya.
Mimi naamini kwamba ni nyinyi nyote kwa umoja wenu mmeniwezesha kuwa naibu meya. Na mimi nawiwa kusema kwamba nyinyi wenzangu, mimi mmenikopesha, hivyo natakiwa kuwalipa. Natakiwa kuwalipa kwa njia gani? Natakiwa kuwalipa kwa njia ya kuwatumikia, kwa njia ya kuwaunganisha pamoja na kwa umoja. Na nafikiri kilicho mbele yetu sisi tunachohitaji ni maendeleo ya jiji la Mbeya na wala sio malumbano tena ya kisiasa ambayo labda fulani alikuwa kundi hili, fulani alikuwa kundi lile. Hayo makundi niseme tu sasa, baada ya uchaguzi huu na kufikia mahali hapa, tuseme sasa haya makundi yavunjike na sasa twende tukafanye kazi kwa umoja wetu, na kwenye umoja ndipo kwenye maendeleo.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ushindi huu wa walioshinda, hata hivyo tulikuwa tunatarajia lazima apatikane mtu mmoja, kama nilivyosema mwanzoni wakati nafungua kikao hiki kwamba lazima apatikane mtu mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho ambacho kinatoa mwelekeo na mwongozo wa mambo yote yanayohusu taratibu ndani ya chama, na kwa sababu hapa ni chama kimoja, baraza hili la madiwani la chama kimoja, sisi sote hapa ni ndugu. Na ndio maana nikasema ushindi huu usifanye matabaka. Kuwa na mtu kabla ya uchaguzi ni kawaida tu, kwa sababu kura ni, ndio maana kura inakuwa ya siri. Lakini baada ya hapo tunasimama kama chama, na ndio maana tulivyofanya kwenu kwenye ngazi ya udiwani, mlikuwa mna watu huko, tukaingia kwenye michakato tukamaliza. Tulikuja kwa mbunge, waligombea watu zaidi ya 30. Na sio kwamba hawakupata kura, watu walipata kura, lakini ni mchakato wa kawaida. Tumekuja kwenu kwenye udiwani na hali kadhalika kwenye nafasi hii ya umea na unaibu mea. Nina matarajio yangu kama mwenyekiti wa wilaya hii kuendelea kuunganisha madiwani, kuungana nyie kama madiwani na meya sasa ambaye umepatikana, hiyo ndio kazi yako kubwa, kuhakikisha kwamba madiwani hawa wanakuwa pamoja, hakuna makundi ndani ya madiwani hawa. Kwenye nafasi zote ambazo mtanani huko ziende kwa utaratibu, na sisi chama tutasimamia kila ngazi ili tu mambo yaendelee kwenda. Nina imani kubwa kwamba mtafanya kazi kwa kushirikiana, lakini mna kazi kubwa sana. Mliahidi huko kwamba mnakwenda kufanya kazi kwenye kata zenu, nendeni mkafanye kazi. Chama tuko pamoja na nyie.
Niwapongeze wagombea wote toka mwanzo katika nyanja hizi zote mbili, umea na unaibu mea, nikiwemo mimi mwenyewe. Tulitegemea kupita, tulitegemea kuwepo, lakini nafasi hizi ni za mtu mmoja. Hatuwezi wote tukawepo hapa tukapigiwa kura leo. Kwa hiyo kimsingi tuwapongeze waliopitishwa na tupongeze kamati zilizowapitisha kwamba hazikufanya hila wala hazikufanya uovu kufanya haya, zilipitisha kwa minajili ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, na naamini wamefanya hilo na haya yametekelezeka leo na tumeona uadilifu uliotendeka hapa. Nimpongeze dada yangu Mangasila kwa kushinda leo, lakini nimpongeze pia Duru Mohamed kwa kuwa mshindi leo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu hatuna timu nyingine pembeni kule ya kushindana na sisi, tunaenda kukamilisha tu maneno kwamba tulikuwa na magombea mengine upande mwingine ya hewa, lakini mnaenda kupita tu ni ninyi. Niseme tu kwamba kimsingi wewe ni meya, kimsingi wewe ni naibu meya. Dua amezitaja hapa Mheshimiwa Duru Mohamed kwamba aepushiwe na yeyote yale ambaye yanaonekana yanaenda kinyume na uongozi. Na mimi niongezee tu kwamba uendako na kuanzia sasa, na dadangu, mjiepushe. Mwenyezi Mungu awaepushe na majivuno, Mwenyezi Mungu awaepushe na hila, Mwenyezi Mungu awaepushe na fitna, na mwe wanyoofu, mtende kazi ya Mwenyezi Mungu mlivyotumwa. Hii kazi si yenu, ni ya Mwenyezi Mungu.
Nafasi ya meya. Nafasi ya meya ilikuwa na wagombea watatu. Idadi ya wajumbe walikuwa 49. Idadi ya kura zilizopigwa ni 49. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0, kwa maana hakuna. Idadi ya kura halali ni 49. Matokeo: ndugu Daniel Yesaya Mwaibindi amepata kura 1. Ndugu Daudi Nelson Ngogo amepata kura 22 na ndugu Dul Muhammad Isa Rahmat amepata kura 26. Kwa matokeo haya, ndugu Dul Muhammad Isa ameongoza kura zetu za maoni za meya wa jiji la Mbeya kwa Chama cha Mapinduzi. Wagombea wetu walikuwa watatu walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Kura ambazo zimepigwa kwa maana ya idadi ya wajumbe walikuwa ni 49. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0, kwa maana hakuna. Idadi ya kura halali ni 49. Matokeo letu lilikwenda hatua mbili. Hatua ya kwanza ilikuwa ya kura kwa maana ya wagombea wote watatu, lakini mshindi hakuzidi nusu, kwa hiyo tukarudia. Kwa hiyo hatua ya pili ilikuwa na washindani wawili. Dada yetu ndugu Mwajuma amepata kura, Mwajuma Tindu amepata kura 23 na ndugu Agnes Mwangasila amepata kura 26. Kwa idhini ambayo nimepewa na mkurugenzi wa uchaguzi, namtangaza ndugu Agnes Mwangasila kuwa ameongoza kura zetu za maoni za Chama cha Mapinduzi.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.